Tano tulivu kabisa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Platinum dakika 90 za jasho na damu. Rekodi msimu 2018-19 Simba Sports Club iliishia robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Na habari nyingine nasema Gigy Money amponza Diamond, Wakongo kumuaga Morris. Na habari nyingine nasema Klopp lawama kibao. Kumekucha kombe la Mapinduzi, Dar es Salaam Young Africans wakifungua kwa suluhu huko Zanzibar. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Woinda Wida, Simba Sports Club ushindi lazima leo. TCRA yaifungia miezi 6 Wasafi TV ni baada ya kukiuka taratibu za utangazaji. Na habari nyingine nasema NIC yachangia milioni 14 michuano ya Mapinduzi Zanzibar 2021. Namungo asonga mbele hatua ya mtoano kombe la shirikisho CAF, ya watoa El Hilali Obeid kwa jumla ya mabao 5-3. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tunawapiga mapema, Simba watamba kuonyesha pira biriani kwa Mkapa, dakika 30 zinatosha kumaliza mechi. Na habari nyingine nasema Namungo yatinga hatua ya mtoano shirikisho Afrika. Gigy Money aiponza Wasafi, Basata wamfungia miezi 6. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema ni ushindi tu. Platinum nao watamba wanajua pa kuwashika kwa bao la ugenini, lakini waambiwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo yatinga raundi ya pili CAF. Ramos sasa huru kuondoka Madrid. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba ya saka bilioni za CAF. Gigy Money afungiwa miezi 6. Klopp alia Liverpool kunyimwa penati. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar yaanza vizuri Mapinduzi. Namungo yakaribia rekodi ya Afrika. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa tiketi ya Simba ni leo. Taifa Stars DR Congo kumuaga Agrey Morris. Mtibwa yaanza vizuri utetezi Mapinduzi Cup. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mapema tu wanakaa. Badra asema wachezaji watachafuka mihela. Mkata umeme na Mwanaspoti live da. Ni Simba versus Platinum leo Jumatano saa 11 kamili jioni kwa Mkapa. Ndio habari kubwa kabisa inayotawala gazeti hili la Mwanaspoti. Na kombe la ligi saa 4:45 usiku Manchester United na Manchester City. Ni bonge la mechi sila kukosa. Hao Yanga noma Zenji, Yanga versus Namungo saa 2 kamili usiku. Itakuwa ni Ijumaa Januari 8. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili umepambwa na habari kubwa inayosema walete Waleguna Guardiola wapozwa kiaina. Na vita Ronaldo versus Ibrahimovic Italia. Gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mkude atajwa mechi Simba Platinum.
Man United yammaliza Sancho. Serikali yaipa mchongo huu Taifa Stars. Na habari nyingine nasema Yanga kimewaka, Kaze hataki utani. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kweli kwa mziki huu hachomoki mtu. Siveni ataja mbinu tatu za ushindi kwa Platinum. Amtaja mbadala wa Jonas Mkude Simba. Habari nyingine nasema Mbombo pacha wa Saido wavuruga usajili Yanga. Mmoja kupelekwa Zenji kwa ndege. Beki Yanga awaumbua mabosi wa Simba Sports Club. Mapinduzi Jamhuri yaizuia Yanga Zenji baada ya kutoka suluhu katika mchezo wao wa kwanza. Saido agomea hoteli Zanzibar. Na gazeti Risasi linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mondi akataa mshahara wa Harmonize. Jogoo wa wizi agoma kuuzwa. Na habari nyingine nasema Gigy Money aiponza Wasafi TV yafungiwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema, huku tukiwatakia Simba Sports Club kila la heri katika mchezo wao dhidi ya Platinums waweze kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.